Moja kati ya stori ambazo zimetrend sana toka wiki iliyopita ni pamoja na stori kuhusiana na Paula. Huyo ni mtoto wa mwigizaji maarufu kabisa wa kiwanda cha filamu Tanzania, anazungumzia Bongo Movie, Kajala Masanja, lakini pia na mtayarishaji mkongwe wa Bongo Flava hapa Tanzania, si mwingine bali ni P-Funk Majani mwenyewe. Sasa wana mtoto wao huyu Paula tunafahamu, amekuwa ni maarufu sana toka akiwa mdogo na nini, sababu wazazi wake wote ni mastar. Na ukuaji wake bwana wote ameishi katika ustar. Sasa tunafahamu kwamba alizawadiwa gari na mama yake mzazi, gari mpya kabisa, namba E. Ukiona mtu kapewa hiyo ndinga basi ya mambo fresh kabisa, kwa sababu ndo ndinga ambazo ni latest, kwa hiyo fresh kabisa. Sasa katika zawadi hiyo ambayo amepewa ya gari hiyo, watu wakawa wameweka maneno sana, wengine wanasema mara sijui hiyo gari sio ya kwake, sijui nini, yani mambo yakawa ni mengi sana. Sasa bibie mamake mzazi mwenyewe Kajala akasema hapana, wacha niwazibe watu maneno maneno, midomo midomo, watu ambao wanaiongea, basi wacha niizibe kwa vitendo, niweze kuonyesha kwamba hii gari ni ya Paula, nimempa mimi mwenyewe, nimetoa kibunda mfukoni, nimemnunulia mwanangu aweze kupata usafiri wa kuendesha. Basi ameposti kadi ya gari hiyo ambayo amemnunulia huyu bintie, umeona, ili kuonyesha watu bwana, hii gari ni ya binti yangu. Of course ni Toyota Crown. Kija kwenye namba, ni namba hizo, lakini pia jina limeandikwa Paula Paul Peter, Dar es Salaam, kazi wa Dar es Salaam huyo. Kwa hiyo gari ni ya kwake bwana, jina lipo hapo, kadi inaonyesha kabisa vizuri. Kwa hiyo mambo ya kusema sijui gari sijui ya nini nini, mambo ya mitandao tu kuuza sura ya bwana, kama uko unasema hivyo unajidanganya bwana. Ni kweli kanunuliwa na Kajala ameamua kutuwekea hivi vithibitisho ili tuweze kuthibitisha kweli gari ni ya Paula, amemzawadia, akatoa pesa yake mfukoni kwa ajili ya kumpa binti yake asihangaike na usafiri mwingine wa public, mambo ya kukodi taxi sijui, ule usafiri wa kurequest na nini, mambo ya Uber sijui Bolt na nini, ayaweke pembeni kwanza, aanze kuendesha gari yake. Tunafahamu pia ni mfanyabiashara huyu, ana duka lake maeneo ya Mwenge pale, mambo ya mavazi mavazi nini, so fresh kapata gari yake kiroho safi, maisha yanaendelea. Kwa hiyo ndio hivyo bwana, kama ulikuwa unahisi amefanyiwa namna gani vipi, fahamu fika ametuwekea ushahidi, kadi hii hapo, story imeisha. Subscribe hapo, endelea kuenjoy story zetu nyingi zaidi. Sasa zaidi.